Love, love, love me again, love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana.
Hapa lazima Semeni aweze kuchanganyikiwa kabisa. Yaani kiufupi, kila tawi analoligusa basi linavunjika na kuweza kukatika katika vipande. Sasa wakati akipanga mipango yake, aidha kwamba anaweza akafanya mipango mipya kuweza kumharibia walau hata Masailo ndoa yake, lakini bado mambo yanabadilika. Kifupi, kuna namna ambavyo kuna mahusiano fulani hivi ambayo hata kama itokee vipi lazima waweze kusameheana. Yaani kitu ambacho anakifanya hapo huyu Semeni ni kigumu sana. Sasa hapo sijui itakuwaje, na naamini kwamba hiki kitu ambacho Semeni anakiwasilisha kwenye jamii kipo, huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hizo umewahi ku experience hiki kitu au umewahi kukiona hasa kwa majirani au kama vipi, kwa nini nani. Hii inamaanisha kwamba hiki kitu ambacho yani kipo kwenye jamii. Mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimewahi kushuhudia mmoja kati ya mabinti ambao kiufupi kila kitu ambacho alikuwa kikipanga iza avunje ndoa ya watu kilikuwa kina hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu wakati alipokuwa kwa mume wake alikuwa akicheza, yani alikuwa akichepuka sana. Mume wake alikuwa akimsikiliza, wakitofautiana, anamsamehe na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume alishindwa kuvumilia na akaweza kuona kwamba huyu ni mwanamke mjinga. Lakini baada ya kurudi kwao, basi akili ndipo zilipomkaa. Sasa hii ya Semeni pia inanionyesha wazi kwamba hii vitu vipo katika jamii, yani watu wanakutana navyo. Sasa je, ni nini mwisho wa hatima ya Semeni? Nini kitakachojiri huko mbeleni? Basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hiyo ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja. Sasa katika tamthilia hii tumeweza kuona ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya sana, hasa wa kwanza akiwa ni miongoni mwa watu huyu ambaye ni Suzi. Suzi ndiye mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Mwingine Tina, haeleweki eleweki sana na ni muda sana hatuja kumuona, ni muda mrefu sana, ni bado story yake bado haijawekwa, yani haijadevelopiwa. Sasa tukiachana nao ni kwamba nikukaribishe. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tuliweza kuona ni kwamba Tanu aliweza kumuita Naomi na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa yeye ndiye mke wake wa ndoa na watafunga ndoa kisheria, na moja kwa moja ikabidi aweze kumtambulisha kwa watoto wake waweze kulifahamu hilo. Kwa upande wa kama unavyojua hapo kidogo mtoto mkubwa sana hapo, yani mtoto anaeleweka ni mtoto ambaye anaeleweka hapo, huyu ni Sandra. Sandra ni mtoto anaeleweka hapo. Sasa wakati huo wapo kwenye project nzito sana ya kuweza kutimka kuondoka. Sasa kuna kitu ambacho hapa namaanisha kwamba ambacho John ameweza kukihisi, hiki kimaanisha kwamba ameweza kuhisi kwamba Sandra anaweza asiondoke licha ya mapenzi na nini, lakini anaweza asiondoke. Hii ni kweli, Sandra hana mpango wa kuweza kuondoka hapo, na hii yote ni kwa sababu kwa sasa hivi kuna kitu ambacho amekiona hakiko sawa, hususan swala zima la huyu ambaye ni mtu mpya kabisa ambaye amekuja hapo. Huyu ni Naomi ambaye ametambulishwa hapo. Kwa upande mzima wa Sandra anaamini kwamba Naomi kaja hapo tu kwa lengo la kuweza kupata mali za baba yake, na kwa namna alivyosoma michezo ya hapo basi moja kwa moja kashajua udhaifu wa mzee Tanu na nini, kwa hivyo moja kwa moja kashajua. Kwa hivyo sasa kipi kinachokwenda kujili manake ni kwamba huyu ambaye ni Sandra lazima aweze kuahirisha trip ya kuweza kuondoka kutoroka, ili kusudi aweze kupambana na huyu Naomi, aweze kuhakikisha kwamba hilo penzi halidumu, yani hawawezi wakaishi pamoja. Kwa hivyo hapa Sandra anajivisha majukumu mazito sana na makubwa ambayo kiufupi yatamzidia na atakwenda kuleta kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa, kwamba anakwenda kumzuia Naomi asiweze kuolewa hapo, kitu ambacho ni kigumu na ni kizito sana, kwa sababu naye pia swala zima la John lina mwea uzito sana, ni zito sana, kwa sababu watu wote ambao wanaongea basi huwa wanapitia swala zima la John na kumuona kwamba ni moja ya kitu ambacho ni kama udhaifu ambao amewahi kuufanya. Kwa hivyo kupitia hilo basi linamfanya iza ajikute kwamba anakuwa na misi samu, yani baadhi ya vitu, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa upande wake. Kwa hivyo hili linatumika kama fimbo ya kuweza kumchapia au kuweza kumwekea kama vikwazo fulani hivi ambavyo kifupi Inakuwa ni vigumu kwa yeye kuvimudu. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa sana. Kwa upande wako binafsi una lipi la kuweza kumshauri Sandra afanyeje? Mwache tu Naomi kwa sababu mzee Tano ana akili sana na alishasema kwamba aliona hilo. Kwa hivyo mali zote akaona ni vyema aweze kuziandikisha kwa jina la mtoto wake ili kusudi mtoto wake tu ndio aweze kurithi hizi mali ili kuepusha mambo yote hayo. Na ni jambo zuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao na mtoto, basi ni vizuri kama ukihakikisha mali zote na zote unaziweka na unazihifadhi na unazipangilia na unazipanga kwa namna yote ambavyo watoto wako ndio watakaozirithi ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri kabisa, kwamba ikitokea lolote lile basi mtoto wako tu ndio amiliki hizo mali. Sasa tuje kwa upande wa Suzi. Suzi bwana kwa sasa hivi yupo anaendelea kuishi hapo na alishasema kwamba lazima ahakikishe mzee Tano wote familia nzima wanalia kilio cha kusaga meno. Sasa wakati haya anajiri ni kwamba mama yake na Suzi kachanganyikiwa pia, yani kiufupi, yani anawaza sana vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vipo tuseme ndani sio nje ya uwezo wake, kutokana na kwamba yupo katika mkakati wa kuweza kupambana mama yake na Suzi amlete kwenye mstari. Sasa kajaribu kutafuta baadhi ya watu, kamtafuta huyu ambaye ni kamtafuta King, lakini King pia kasema hawezi kufanya hayo mambo kwa sababu King pia unajua kabisa ni mmoja kati ya watu pia ambao wanajielewa kabisa na hawafanyi vitu kwa kukurupuka. Sasa akamwambia kwamba pia walikosea sana kuweza kutoa ujauzito wake. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho mistake kubwa ambayo kiufupi anaiona kama ilifanyika. Kitu kingine pia ambacho kipo mundani tuweza kumuona kwa upande mzima wa John, Sandra akimtimbia hadi chumbani kwake na kuweza kumwambia sasa vitu vingi kweli kweli. Ama hakika yani ukijaribu kuangalia ni balaa zito. Sasa tuje huku nyuma kwa Masailo. Masailo bana ndo hivyo kapanga mipango yake, wameongea na mke wake waweze kutimka na wameweza kusepa. Kama unavyojua nyumba zetu za kupanga hizi sometime, kwa mfano uswahilini kabisa, au nyumba za kupanga ambazo unakuta kidogo ni za kueleweka. Kwa mfano mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimesoma chuo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vyumba vya kupanga unakuta mwenye nyumba tayari kashaweka kabisa, kuna kitanda humo ndani, kuna godoro. Kwa hivyo pia kunakuwa na ile meza ya gesi pia sometime anaweka hadi na gesi. Kwa hivyo wewe ukija pale utakuja tu na sufuria zako pale na vyombo vyako vichache tu, umeona. Lakini ukiondoka basi inabidi uweze kuacha gesi, uache mtungi wa gesi, meza ya gesi uache, lakini pia utaacha nini? Utaacha kila kitu, hususan kwa upande mzima wa kitanda kama ulivyokikuta, unakuta kuna kitanda kina godoro. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo Masailo alikuwa anaishi. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kutimka, na siku zote maeneo kama haya inakuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu kama ukileta mademu zako, siku moja kuna jamaa hivi alikuwa na demu mwaka wa tatu, lakini baada ya demu kumaliza chuo akamebaki naye jamaa. Sasa jamaa alikuwa ni mwaka wa pili, kaingia kwenye kipindi, basi baadaye baada ya muda tu yule demu kaondoka na vitu vyote, kabeba kwenye bajaji kasepa. Sasa jamaa naye hajui kwao ni wapi, haelewi. Kwa hivyo sometimes vitu kama hivi ndio vinakuwa vinaonyesha uhalisia kwamba wamemwagiza tu aende akajinunulie nguo, kaenda karudi kakuta wameshatimka, yani wameshasepa, maana yake washafunga kila kitu. Kwa hivyo moja kwa moja kiufupi, hili ni balaa zito ambalo ukijaribu kulitafakari, mambo ni mazito. Sasa tutazame sasa hapa. Sasa kitu kizito ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Semeni, kule kwa kina Suzi, mama yake na Suzi kamfukuza. Kwa mzee Tano ndo hivyo tena, washamalizana naye. Sasa hapo ataelekea wapi? Hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo ipo, na hapo alipo hana chochote kile. Sasa una lipi la kuweza kumshauri? Nijuza kwenye komenti kwamba una kipi cha kumshauri Semeni afanyeje. Nijuza kwenye comment, alafu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiukweli hapo ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja huyu ambaye ni mamake na Suzy, ukiangalia ni kwamba ana mapungufu makubwa sana aliyofanya katika malezi ya mtoto wake. Yaani kwa namna hiyo Suzy alivyokuwa na anamdharau mama yake, lakini pia kwa namna ambavyo anavyoambiwa mambo mengi sana na jinsi ambavyo kipindi kile alivyokuwa akimrudishia kofi, mama yake anampiga kofi lakini pia anamrudishia kofi. Hii inamaanisha wazi kwamba ni kweli mama yake alimlea vibaya sana. Hapa lazima mama yake ajute, lazima aweze kujuta kwa sababu makosa ni ya kwake, alimlea vibaya hadi sasa hivi hawezi kumsikiliza. Sasa kama unavyojua ni kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kujili. Manake kwa sasa Suzy anaenda kuwa mtu mbaya sana ambaye mwisho wa siku atajikuta akiishia katika mikono ya polisi au mikono ya pingu kutokana na kwamba anafanya vitu ambavyo kiufupi sio vizuri katika jamii na wahusika wanapofahamu basi inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hivyo mwisho wa Suzy ni mbaya sana. Je, unahisi mwisho wa Suzy utakuwa ni upi? Nini hasa ambacho kitakachomkuta? Apelekwe jela au afanyeje? Afanyiwe kitu gani kulipiza haya ambayo anayafanya? Kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye roho mbaya sana, roho mbaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Nikusihi usisite kuungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kisha moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network ya pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Kwa hivyo kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi bonyeza neno sasa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, mtu kama huyo ambaye ni Suzy umeshawahi kukutana naye kwenye jamii au mazingira unayoyaishi au unamuhisi ni nani? Kuna mtu ambaye unamuhisi labda ana tabia kama za Suzy? Na je, ni kweli kwenye jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kama unavyojua sanaa zinawakilisha yale matukio ambayo kwenye jamii basi unakuta hao watu wapo. Je, unahisi mtu kama Suzy kwenye hii dunia au katika hii jamii tunaoishi nayo, je, yupo? Nijuze hapo kwenye comment hapo, alafu kisha unabonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi sana, hususa ni kufahamisha katika matukio kadhaa. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa na umetazama katika kipande kilichopita, kama ni miongoni mwa watu pia umewahi kutazama katika hatua iliyopita, katika uchambuzi uliopita, nilikujuza na nikwambia aliyesababisha au aliyefanya yale ni Suzy moja kwa moja, kwa sababu anataka aweze kumtonesha kidonda. Kwa hivyo kama nilivyofahamisha kwamba kaleta zake kasupika kake pale kuweza kumpigia kelele kusudi aweze kumuumiza. Tunafahamu ni kwamba kwa wale wamama ambao ni wanaelewa, kama ni miongoni mwa watu ambao umewahi kujifungua mtoto alafu aidha akapata shida akafariki au ile mimba ikaharibika, kuna namna ambavyo ukisikia kuhusu swala la mtoto yeye huwa inaumiza sana kinoma, yani huwa inaumiza kinoma noma. Kwa hivyo ndio haya ambayo anamfanyia kwa sababu anajua kabisa yeye ni mama, kwa hivyo anajua kabisa hata yeye pia kuna namna ambavyo huwa anaumia anaposikia swala zima la mtoto. Kwa hivyo anamfanyia hivi kwa lengo zima la kuweza kumuumiza na kumfanya aweze kuumia zaidi, kitu ambacho kiufupi kinaumiza sana kujaribu kukifikiria kwa namna moja au nyingine, au zaidi zaidi ukienda mbali, hii inaumiza kinoma noma na ni balaa zito hatari. Sasa haya yote yanajiri ni kwamba lengo zima aweze kumuumiza na kuweza kumfanya aweze kujisikia vibaya, apate maumivu mazito na makali sana, kitu ambacho kimeweza kusababisha moja kwa moja safari yao ambayo walikuwa wameipanga iweze kuahirishwa kutokana na hali ambayo iliyokuwepo.
Sasa wakati huo huo ni kwamba kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa baada ya pale kuna mtu ambaye kidogo kwa sasa hivi anachochea sana Winnie ambaye sasa hivi amebadilika kinoma noma. Hadi sasa hivi John anashangaa, anajiuliza kwamba huyu ni Winnie ambaye nilikuwa namjua au ni mtu mwingine, kwa sababu kabadilika kinoma, yani kama mtu wa hatari, mtu wa ajabu, yani mtu ambaye kiufupi ukijaribu kumfikiria na kuweza kumwangalia basi utagundua kwamba yani kuna vitu ambavyo haviko sawa juu yake, kwa sababu kutokana na namna ambavyo alivyo kwa sasa hivi, yani amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani hawazi sana, afikirii kuhusiana na wao, yani amekuwa ni mtu ambaye tofauti. Sasa hivi kiufupi naye pia anajali mambo yake kwa kueneza propaganda za uongo na nini kusudi kuweza kuchochea lengo lake aweze kufanikisha, kwa sababu kama tunavyoona anaelekea kule kwa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni King kuweza kuhakikisha anavuruga upepo tu kuweza kuwachanganya, kuwagombanisha ili kusudi tu mambo yasiweze kukaa sawa, ili kusudi ugomvi utokee tu na yeye apate upenyo, kusudi kuwachonganisha, kuwapa maumivu hasa King, ili kusudi kuweza kumpima, lakini pia kuweza kuhakikisha anamfikisha katika ile eneo ambalo itafika hatua aweze kuona sasa inabidi aweze kumkubalia huyo ambaye ni Winnie. Kumbuka Winnie pia anamtaka King. Sasa kwa upande wa Semeni, yani kifupi hadi sasa hivi mambo ni yani yamecharuka charuka, yani yamekuwa mabaya mabaya. Kwa upande wa Semeni naye pia mambo ni mazito, ni magumu sana, kwa sababu moja kwa moja amefukuzwa, yani tuseme kwa sasa hivi anaishi maisha ambayo kiufupi ni magumu sana. Sasa kaona sasa kwa sasa hivi kwa sababu kaenda pale kwa mamake na Semeni kafukuzwa pia, kaambiwa maneno ambayo kifupi hadi sasa hivi tuseme hakuna uhusiano mzuri hadi pale. Sasa baada ya pale ni kwamba kaamua sasa aweze kuelekea kwa Masailo moja kwa moja kwenda kuleta vurugu. Sasa hatujajua kama ameenda kuishi pale moja kwa moja au kaenda kuishi vipi. Katika hatua inayofuata nafasi ya kuweza kuona, labda nikuibie siri tu ni kwamba kaenda tu kuleta vurugu pale, kuwachanganya, kumchanganya jamaa. Na jamaa kiufupi kuna namna atakuwa mpole, itabidi aweze kuwa mpole, aweze kuongea, waongee dili kwamba akubaliane naye kishingo upande ili kusudi tu kuweza kunusuru ndoa yake ikae sawa. Kiufupi inaumiza sana yani, hata kama umeolewa afu ukasikia kwamba jamaa kaleta mtu mwingine au kuna vitu ambavyo vinaendelea haviko sawa, kiufupi unaweza kujikuta unachanganyikiwa, lakini pia mambo yanaweza kawa yani yakakuchanganya sana. Kiufupi ndio hilo linalojiri. Basi nikusiendelea kuwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia tumeweza kuona Mr. Tano alina pale kumletea vurugu pale mwamba mwenyewe na kuweza kumchana ukweli. Kumbuka kwa upande hapa naongelea Mzee Tano ambaye aliamua kumchana ukweli na kumwambia kwamba hawezi kumuoa akiwa yupo. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado kitu hicho kinamchanganya sana John, na anajifikiria sana afanyeje kwa sasa, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana, sijui atafanyeje kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira da ni mazito sana kinoma. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia kwa upande wa King ameweza kumtafuta John na kuweza kuongea na kuweza kumwambia maneno mazito, lakini mwisho wa siku tumekuja kujikuta katika upande mzima wa mamake na Suzy. Sasa je, Suzy itakuwaje? Suzy anazidi kuendeleza roho mbaya, lakini sasa hivi kwa asilimia kubwa Naomi ameweza kupewa mamlaka pale, manake kwa Mzee Tano, manake kwa sasa hivi kuna namna ambavyo hali itakuwa sio shwari, kwa sababu ataona adui mwingine atakuwa ameongezeka. Semeni Naomi atakuwa hataki upumbavu kabisa, atataka mambo yaweze kunyooka na ataonyesha adabu, kitu ambacho kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy hatopenda. Basi nikusiendelea kubonyeza neno subscribe, kisha tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, ni kusihi usisite kutoa support yako. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane na saa mwingine. Kiukweli hapo ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja huyu ambaye ni mamake na Suzy, ukiangalia ni kwamba ana mapungufu makubwa sana aliyofanya katika malezi ya mtoto wake. Yaani kwa namna hiyo Suzy alivyokuwa na anamdharau mama yake, lakini pia kwa namna ambavyo anavyoambiwa mambo mengi sana na jinsi ambavyo kipindi kile alivyokuwa akimrudishia kofi, mama yake anampiga kofi, lakini pia anamrudishia kofi. Hii inamaanisha wazi kwamba ni kweli mama yake alimlea vibaya sana. Hapa lazima mama yake ajute, lazima aweze kujuta kwa sababu makosa ni ya kwake, alimlea vibaya hadi sasa hivi hawezi kumsikiliza. Sasa kama unavyojua ni kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kujili. Manake kwa sasa Suzy anaenda kuwa mtu mbaya sana ambaye mwisho wa siku Atajikuta akiishia katika mikono ya polisi au mikono ya pingu kutokana na kwamba anafanya vitu ambavyo kiufupi sio vizuri katika jamii na wahusika wanapofahamu basi inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hivyo mwisho wa Suzi ni mbaya sana. Je, unahisi mwisho wa Suzi utakuwa ni upi? Nini hasa ambacho kitakachomkuta? Apelekwe jela au afanyeje? Afanyiwe kitu gani kulipiza haya ambayo anayafanya? Kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye roho mbaya sana, roho mbaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Nikusihi usisite kuungana na sisi kwa kutoa support yako kubwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo.